Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha na taasisi yake TRA kuacha kusumbua wafanyabiashara na hasa wajasiriamali, tena kutoka ndani ndio zaidi. Mambo mengine yote yatakaa mezani, watazungumza. Kuna shida ya kodi itaelezwa, na kama kuna shida nyingine, lakini ofisi ya Waziri Mkuu nayo imetoa maelekezo thabiti ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya kuwezesha nyie wawekezaji kuwekeza zaidi. Lakini eneo nyingine limeelezwa kama changamoto kubwa, barabara. Barabara kutoka mwanzoni mpaka hapa nimeshuhudia, hata dereva wangu naye alipata kufika. Sasa je, lori limepakia maji? Najua shida zaidi. Watu wa TARURA huko mmeiona, mmeona uwekezaji. Jukumu la TARURA ni kuona maeneo yote yenye mahitaji, barabara kwenda vijijini, barabara kwenda makao makuu ya kata, barabara kwenda kwenye kata kwenda makao makuu ya halmashauri na wilaya, lakini barabara kwenda maeneo yote ya kutolea huduma, hospitalini, zahanati, kituo cha afya, kwenye matenki ya maji, palipo na chanzo cha maji, barabara zake zote lazima ziwe safi. Ni kubwa zaidi kwa wawekezaji, tusiwaache wapigania tena kujenga na barabara. Barabara ni jukumu letu kutengeneza mazingira wezeshi ya kumwezesha huyu kupata wateja ili mtaji alioweka hapa uweze kumletea faida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu uko hapa, kaa na TARURA waangalie barabara itengenezwe kwa kiwango cha kupitika. Kwa kiwango cha kupitika. Sasa kiwango cha kupitika hapa kuna maswali mengi. Najua matawi ya hapa hapa, lakini kiwango cha kupitika isiwe kama vile tumepita leo, gari inakwenda bila kuteleza lori. Sawa. Yote haya ni maboresho ambayo tunafanya na serikali ya kuwafanya wawekezaji waweze kuwekeza. Viwanda vina faida kubwa. Kwa nimewaagiza mkuu wa wilaya ahakikishe TARURA kuja kuweka hapa. Tunataka wanunuzi waje wengi zaidi ili tupate kodi nyingi zaidi kutoka kwake. Alafu kodi ile tujenge na barabara kwa kiwango cha kupitika. Kodi ile ijenge barabara kwa kiwango cha kupitika. Kwa hiyo kwenye kodi sasa tuna shida nayo. Sio lazima nguvu zitumike waje hapa waanze kugombana hapa. Unajua kwa mwezi unalipa shilingi 3,000, unaenda unalipa shilingi 4,000, bia ngapi unaenda kulipa. Hiyo faida kubwa sana kwa Tanzania. Tunapata ile pesa tunajenga zahanati, vituo vya afya na mambo mengine.
Kwa hiyo kuna changamoto ya barabara, na pia hii kiwanda cha Tukuyu Spinning ni kiwanda pacha na Majinja. Kuna viwanda vingine viko Mbozi ambavyo ni viwanda vya alizeti, kiwanda cha kuchakata kahawa na kiwanda cha kukoboa na kusaga mahindi.